Wa kingine. Unaposema Tanzania nchi mbaya, ngumu, haifai kuishi, ukilinganisha na nchi gani? Tanzania nchi ina uhuru. Ziko nchi mwanasiasa haruhusiwi kusema. Lakini leo Rais Samia, mwanamke, mwanamama, kafikia mahala kafanya maamuzi, wanasiasa wanasema watakacho, hata polisi hawaitwi. Nchi gani inatoa uhuru wa hivyo? Nchi gani? Niambie we, nchi gani hizi za Afrika zinatoa uhuru huo? Samia huyu mwanamke Mzanzibari, lakini amejaribu kufanya vitu hata wanamume hawajawahi kuvifanya tangu nchi imewahi kutawaliwa na nafasi ya urais.
Mfano kama kipi, shekhe?
Mfano, Rais Samia ndio rais pekee amewahi kwenda kwenye kongamano na mkutano wa vyama vya upinzani akawa mgeni rasmi na kuwaruhusu wamseme. Lakini nataka niiseme tu kwa mtu ambaye aliapishwa siku ya Ijumaa, kwa sisi watu wa tiba, wataalamu wa hesabu za nyota na mafanikio, siku zote unapoingia katika maisha yako, kila siku ina nafasi yake. Unajua siku ya Ijumaa ndo Mungu aliumba mapenzi.
Ndo Mungu aliumba
Mapenzi, yani Mungu kayaumba mapenzi siku ya Ijumaa.
mapenzi ya aina gani? Tafsirie shekhe.
Yani kila kinachoitwa mapenzi, yani kupenda, kupendwa, hicho kitu kimeumbwa siku ya Ijumaa. Sasa ukiangukia siku ya Ijumaa kwenye tukio lolote la mafanikio, unakuwa mtu mwenye kupendwa na utafanya vitu vitakavyopendwa. Ndo kanuni. Unajua kuna watu wanaweza wakasema Tanzania ni nchi mbaya, haifai kuishi, iko hivi iko vile. Lakini kuna moja kati ya mawili. Anayesema anaweza kuwa anajua ukweli lakini anatafuta kiki kwa wasiojua, au anayesema anaweza kuwa anayeambiwa akawa hajui cha kulinganisha. Unajua huwezi kujua thamani ya mke uliye naye mpaka uone mke wa mwingine.